Tumekuja kukueleza wewe ambao umebanwa na sheria, sheria za mafungu ya 10, sheria za nini. Kila wakati mchungaji akisimama unasema, hey, leo tena ataanza kuzungumza wale ambao hawajatoa. Hey, leo si itakuwaje tena? Tutawaambia sisi ni majizi. Unashangaa. Wale wenye mafungu ya 10 wapite mbele. Malaki sura ya 3:10. Mimi niliyefahamu kweli akisema Malaki 3 nakwambia wewe umekuwa Myahudi. Hiyo Malaki haituhusu sisi. Haituhusu sisi Malaki hiyo. Lakini wana wa Mungu wakisikia hiyo matumbo yanakata pa. Mimi sina bahasha leo. Na hawatoagi fungu la 10, wanaweka vihela mradi kuwaonyesha kwamba walikuwa mbele ili waombewe. Na wachungaji ni machizi, unamwombea mtu ameleta shilingi 1000 lakini alipata 500,000. Kwa sababu wachungaji nao ni machizi, wanadanganyishwa, unaweka kwenye bahasha, unaanza kusema baba, watoto wako wametoa mafungu ya 10, wafungulie madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni wapi? Bahasha zenyewe ni za uongo hizi. Kuna mtu anatoa fungu la 10 hapa? Kwa Wayahudi waliambiwa walete zaka kamili. Kama ulikuwa na 500,000 leta 50,000 hapa. Kuna watu wanafanya hivyo. Tunafanya tu njonjonjo za kuwadanganya ili wasianze kutuambia umelaniwa, wewe ni mwizi. Hakuna mwizi ndani ya Kristo Yesu. Wezi wote walikuwa msalabani, Yesu aliwaambia kamu kwangu, ingieni kwenye ufalme tule tunywe. Halo. Kristo alionekana mitaani anakula na anakunywa. Halafu viongozi wa dini wakasema huyu naye ni nabii, huyu naye ni nabii, huyu naye nabii, huyu ambaye anakaa na wenye dhambi, huyu. Muone sasa, unaona anatasika huyo, anatasika. Unaona? Anakuja. Mimi nilimuona siku nyingine alikuwa na waini. Sio tu kwamba alikuwa na waini, alikuwa anajua kutengeneza waini nzuri kuliko hizo. Halo? Unataka kuuliza nini? Imeandikwa Yohana 2. Yeye ndiye mtaalamu wa kutengeneza waini. Na kaa kuhukumu hukumu watoto wa Mungu mpaka lini? Mtu kama ana swali ya jaji aniulize nimjibu. Wakati wa kuwatesa wana wa Mungu ndani ya masinagogi na kwenye mahekalu umeshaisha. Tunahubiri injili tukisema ya kwamba Kristo amewaandika huru. Wagalatia 5:1.